Wito huo umetolewa na wasichana mbalimbali wa mjini Bukoba pamoja na baadhi ya wazazi na walezi katika maadhimisho ya sikukuu ya mtoto wa kike duniani, ambapo kwa mkoani Kagera imeadhimishwa na shirika la Ukimwi Orphanage Assistance Fund lililowakusanya mabinti kusherehekea siku hiyo kwa maigizo na kongamano, wakielezea changamoto zinazowakabili.
Wazazi wajaribu kukaa na watoto wao, kuwashawishi, ongeeni na watoto wenu wa kike waweze kuwa na hitimisho. Kaa na mwanao, mwambie mambo usiyoyapenda, mwambie nje kunafanyika nini na nje kuna nini baada yake.
Kwa shule za kukaa shuleni boarding, kwa shule za boarding hawezi kupata mimba kwa sababu kule unakuwa unasoma. Yaani muda wote uko kuna kitabu kuliko kwa shule za day. Kwa hivyo nashauri serikali ingewajengea wasichana shule za boarding.
Wazazi wanasababisha sana msichana kubeba mimba endapo pale mzazi anashindwa kumweleza mtoto wake jinsi matatizo ya kubeba mimba, anashindwa kumweleza juu swala zima la ugonjwa wa ukimwi.
Baadhi ya wazazi wamekiri kuwa wao ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili kwa watoto wao kwa madai ya kuwaogopa watoto wao katika suala la mahusiano, huku mratibu wa shirika hilo Bwana Pancras Kamgisha akisema kuwa mbali na shughuli za kuwasaidia wasichana kimakuzi, pia shirika hilo limejikita katika shughuli mbalimbali za kijamii.
Tuwe karibu na watoto wetu, tuwaeleze wajitambue na waelewe walivyo mili yao, hasa wanapofikia umri wa kubalehe, tuwaeleze huku unaweza ukaenda ukapata hili baya, tutoe ukimya, tutoe uoga watoto ili wajitambue, kwa sababu mtoto anapojitambua ataelewa.
Sikukuu ya wasichana duniani imeanza kuadhimishwa Oktoba 11 mwaka 2012. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.